Nilisema ya kwamba hapo Kenya nilisema ya kwamba mito ikauke, nikaambia Mungu mpaka visima ambazo tumechimba vikauke. Vikauke, watu wakose unga, wakose chakula, kama watakufa wakufe. Na nikasema hivi, na nilisemea kanisani, ninaona mifereji ambayo imetoa maji ya Ndakaini Murang'a ikija Nairobi, ninaona mende ndani. Hey, wakaleta shida. Lakini namshukuru Mungu, kuna muda fulani ambapo kumesemekana Ndakaini kunanyesha, lakini maji haingii pale, mpaka wataalamu wanaenda wadrubini wanashindwa ni kitu gani kinaendelea hapa Ndakaini. Kuna mvua Ndakaini haijai. Wataalamu wanasema ndio Ndakaini ijae itagharimu miaka ingine kama 50 ndio ijae. Sikiza sauti ya Bwana nikujulishe, hata ikiwa kuna mvua mahali kuna sauti ya Mungu haiwezi ikajaa. Mungu hawezi akajipiga, Mungu hawezi pinga maneno ya mtumishi wake. Sema amen. Amen. Sijatumwa na Lucifer, nimetumwa na Mungu aliyekuumba wewe. Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu ya kunisikiza na kunikubali, nikuzungumzie dakika 2, yani nikusumbue tu dakika 2, nikuharibia masaa ya kwenda nyumbani dakika 2. Ikiwa ulikuwa ukufe next month, natuma miaka ingine 5 juu yako, miaka ya kinabii.
Amen.
Ikiwa ulikuwa ukufe next year, miaka ingine 10 juu yako ya kinabii. Ninasema hivi, mtu hawezi akaishi tu kwa mkate, ila kwa neno la Bwana unaweza ukaishi. Labda wakati mlisikia kuna mchungaji ulitarajia nije nianze kukuambia ni vinda ya sakramendi, ama nianze kukuambia mambo ya kupanda mbegu, au nitoke na vichupa vya maji nianze kuwata. Hapana, ni neno la Mungu. Nasema hivi, naweza kosa kukupatia mkate au chai au kikombe cha maji, lakini kile nimebeba kwa mdomo wangu ndicho Paulo na Sila walikibeba. Sema amen.
Amen.
Nasema hivi, usife kwa haraka, ndio ugojee kuona Kitui County mahindi, naitwa nini? Mandizi, maharagwe ikimea. Bwana asifiwe. Huko kwenye kulikuwa kumefika wale wadudu walikuwa wanakula mahindi. Eh? Mliwapatia dawa na wakakataa kukufa. Ni mimi nilikuwa nimetabiri hiyo. Na ukitaka kujua ni ukweli, uliza huyu msichana ni wa huku kwenu. Tulifanya crusade kubwa sana. Na nikatangaza, nikadeclare vidudu vitokee from nowhere, vikule mahindi, mahindi Kenya ikuliwe, unga ipande mpaka 500. Nilisema hivyo. Na nikasema hao wadudu wakija, kuna watu wamesomea kuzindua madawa, wapatie wadudu, wadudu wafe. Watoe dawa, hata watoe ingine haijawahi tolewa. Na wadudu wa Bwana nikawaambia, wakiwaletea dawa, mkunywe dawa, mkule dawa, lakini kuliko mfe, muendelee kunenepa na kuzaana. Na ilitendeka hivyo. Imetendeka hivyo Kenya mzima. Hiyo maneno haijatoka pahali pengine.